Viongozi wetu watukanwe, wadhalilishwe bila sababu za msingi.
Never, never, never,
Tusikubali na tusivumilie. Ilani hii ni ya kwetu. Kura sisi tumezitafuta, serikali tumeiweka sisi madarakani, wananchi wametupa sisi imani. Lazima tuilinde hiyo imani kwa wivu mkubwa.
Katibu Mkuu wa UVCCM Taifa ndugu Jokate Mwegelo amewataka vijana wa umoja huo kuwa na mshikamano na kutokubali viongozi kudhihakiwa na kudhalilishwa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii.
Msingi wa UVCCM atauona tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mohammed Kawaida. Nadhani pia juzi kwenye mitandao aliwapa maelekezo mahususi na mmeyafanyia kazi. Na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kushindilia, muendelee kuyafanyia kazi maelekezo ya mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana. Tusikubali viongozi wetu watukanwe, wadhalilishwe bila sababu za msingi.
never, never, never.
Tusikubali na tusivumilie. Ilani hii ni ya kwetu. Kura sisi tumezitafuta, serikali tumeiweka sisi madarakani, wananchi wametupa sisi imani. Lazima tuilinde hiyo imani kwa wivu mkubwa, na anayetusaidia kusongesha hiyo imani ni Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia serikali ya awamu ya sita, lakini pia Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa rais wa 8 wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo viongozi hawa lazima tuwalinde, tuwasemee kwa hoja na tujipange. Tujifanyaje? Tujipange.
Ameyasema hayo leo April 15, 2024 mara baada ya mapokezi katika ofisi ya umoja huo mkoani Dodoma, tayari kuanza utendaji kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya vijana. Naye alikuwa katibu mkuu wa umoja huo ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Simanjiro, Mheshimiwa Fakii Rafael Lulandala amemtakia heri katibu huyo mpya na kuwashukuru viongozi wa umoja wa vijana kwa kushirikiana naye vyema katika kipindi chote cha uongozi, pamoja na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumteua katika nyadhifa hiyo.
Ninaamini mtakwenda kuifanya kazi nzuri, tena nasema nzuri zaidi tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na kwa nyinyi wenzangu wote ambao tulifanya kazi pamoja, kuanzia wasaidizi wote, manaibu, ndugu yangu tulikutana Pemba, ukifanya kazi kwenye eneo lako kule ukiwa wapi? Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Leo ni naibu katibu mkuu, zamu yako imefika, sio? Na wengine wote kwa nafasi zenu, mpaka kwa wanachama wa kawaida wa jumuiya. Mimi niseme kwenye kipindi chote nilichokuwa na ninyi, nilienjoy sana utumishi wenu. Asanteni sana.